Sana. Kwa majina naitwa Shaibat Kapingu, ni mheshimiwa diwani wa kata ya Mkwajuni. Nimeona nitumie fursa hii na hadhara hii kwanza kuwashukuru wananchi wote wa kata yangu, wananchi wa kata ya Mkwajuni iliyopo wilaya ya Songwe kwa ushirikiano mkubwa ambao wamekuwa nao kwa kipindi cha miaka 5. Ninawashukuru sana wapiga kura wangu na mabosi wangu katika kipindi chetu cha miaka 5. Tumeshirikiana kwa pamoja, tumezungumza lugha moja na tumekuwa watu wa pamoja, na hakika mafanikio ambayo tumeyapata yote yanatokana na ushirikiano mkubwa ambao wananchi wa kata yetu wametupatia. Katika kipindi kifupi cha miaka 5 ya uongozi wetu, kata yetu imebadilika. Kata yetu imekuwa ni kata miongoni mwa kata bora ambazo kwenye mkoa wa Songwe zimefanya vizuri katika mifumo na tasnia nzima ya kata yetu imefanya vizuri sana. Miongoni mwa mafanikio makubwa ambayo tumeyapata kwenye sekta mojawapo ni sekta ya elimu. Leo tunavyozungumza kata ya Mkwajuni ni kata ambayo leo mpaka kupitia kipindi kifupi cha miaka 5 kata yetu leo tumeondoka kwenye dhana ya kata kuwa na shule moja ya sekondari. Leo tunavyozungumza na waandishi wa habari na wananchi wote wa kata yetu ya Mkwajuni, kata yetu leo kila kijiji kina shule ya sekondari. Ni mageuzi makubwa sana. Majengo kuna shule ya sekondari Maweni B, Chudeko kuna shule ya sekondari Maweni, lakini pia Kaloleni kuna shule ya sekondari Sume, na Mkwajuni pale mjini wana shule ya sekondari Mkwajuni ambayo ni shule ya Chama cha Mapinduzi inaendelea kutoa huduma pale. Kwenye sekta ya elimu msingi tumefanikiwa kuongeza shule moja mpya. Wakati tunaingia tulikuta kuna shule 4 mpya za zamani za msingi. Leo tuna shule 6. Tumeongeza shule moja mpya ya shule ya msingi Kikuyuni, lakini pia tumeongeza shule nyingine eneo la Kalungu ambapo sasa ujenzi unaendelea. Lakini kwenye shule za misingi ukiachana na fedha hizi zote ambazo zimeletwa na Mheshimiwa Rais, kwenye shule zote za misingi mimi kama Mheshimiwa diwani tumetumia shilingi milioni 12.5. Kila shule tumetoa photocopy machine kubwa na ya kisasa yenye thamani ya milioni 2.5 kwenye kila shule kwa ajili ya utoaji wa photocopy machine na kuhakikisha kwamba shule hizi zinafanya vizuri kwenye sekta hiyo. Na tumeenda mbali zaidi, shule ya sekondari Sume wana kiwanja cha mpira ili kuboresha sekta ya michezo. Tulichokifanya pale, tumeshirikiana na wadau wenzetu na washukuru sana wenzangu wa Shanta kwa kunisapoti. Tumetoa pale magoli ya viwanja vya michezo, lakini pia wametusapoti pale kompyuta kwa ajili ya shule yetu ya sekondari pale ya Sume. Support hiyo ya kompyuta inasaidia sana kwenye somo la teknolojia kwa maana ya TEHAMA, lakini pia shule ya Maweni pia tulipokea kompyuta kwa ajili ya ujifunzaji wa TEHAMA. Kwenye swala la umeme tulikuta vitongoji 7 havina umeme, lakini leo tunavyozungumza jumla ya vitongoji 19 kwenye kata yetu vyote leo vina umeme. Na hivi tunavyozungumza mkandarasi anaendelea kitongoji cha Karungu, anaendelea kitongoji cha Itontela, na kitongoji cha mwisho tutakachomalizia ni Irepuka. Na umeme huu ni wa REA ambapo wananchi wanavuta umeme huu kwa shilingi 27,000. Kwa hiyo kwenye sekta ya umeme mambo yamekwenda vizuri. Sekta ya barabara tuna lami sasa imewekwa katika mji wetu. Tulikuta kuna 0% ya lami barabara za mitaa. Leo tunakwenda kuwa na kilomita 4 za lami katika mitaa yote ya mji wetu. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana, mji umebadilika na lami imeongeza hadhi ya mji, thamani ya mji, lakini pia imeongeza mji wetu kuwa na muonekano ambao ni mzuri sana. Mataa yamewekwa zaidi ya mataa 70, lakini pia TARURA wameendelea kufanya kazi nzuri na TANROADS wameendelea kufanya kazi nzuri, ambapo tunavyozungumza hivi sasa mkandarasi anaendelea na ujenzi wa mita 600 kuelekea Saza kuhakikisha kwamba barabara ya lami inaendelea kujengwa. Kwenye maji tulikuta mji wetu kwanza, moja ulikuwa bei ya maji ilikuwa ni shilingi 200 kwa ndoo. Cha kwanza tulipambana ndoo ya maji ikashuka mpaka shilingi 40. Leo tunavyozungumza hivi sasa ndoo moja ya maji ni shilingi 50. Lakini pili tulikuta hakuna mamlaka ya maji. Tumefanikiwa kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge na viongozi wa kitaifa kupitia ziara ya Mheshimiwa Waziri Aweso. Leo kuna mamlaka ya maji katika mji wa Mkwajuni. Mamlaka ya maji kwenye mji wa Mkwajuni tunavyozungumza hivi sasa imepokea jumla ya shilingi bilioni 2.8, na hivi tunaandaa mkutano mkubwa kwa ajili ya kupokea mabomba yenye thamani ya milioni 400, kupokea vifaa mbalimbali vya maji. Mji wa Mkwajuni wote unakwenda kufumuliwa katika miundombinu ya maji. Hakuna mwananchi ambaye atakosa maji. Lakini pia tunaenda kujenga tenki lenye ujazo wa milimita milioni 1 kijiji cha Chudeko ili kuhakikisha kwamba wananchi wote wanakwenda kupata maji. Kwa baada ya muda mfupi wananchi sasa wanakwenda kupata ukombozi mkubwa wa kuwa na maji kwenye mji wetu wa Mkwajuni. Sekta ya michezo, kila mwaka tumeanzisha ligi.
Ligi maarufu kama Diwani Kapingu Cup. Wananchi wameshiriki kwenye michezo, wananchi wameshiriki kwenye vijana, tumegawa jezi kila kitongoji, tumefanya mabonanza makubwa pale. Kwa hiyo mji wetu tumejitahidi, na mwaka majuzi timu yetu ya Mkwajuni FC ilifanikiwa kucheza na Mashujaa FC, ilicheza na Ruvu Shooting kule Dodoma, ilienda kucheza na Mashujaa FC kule uwanja wa Mashujaa Kigoma. Kwa hiyo ilikuwa ni timu ya kata, na wananchi tunawashukuru sana wadau wote ambao tumeshirikiana kwenye sekta ya michezo. Sekta ya utawala. Leo tulikuta kata yetu vijiji vyote vilikuwa havina ofisi za vijiji. Leo tunavyozungumza vijiji vyote vinne vya kata yetu vimejenga ofisi za vijiji, lakini pia tumejenga ofisi ya kata ya kisasa, tumeikarabati na ukarabati unaendelea, na ofisi za vijiji zimekamilika, zinatumika na zenyewe ujenzi unaendelea. Hivi tunavyozungumza hivi sasa, ndugu wananchi wenzangu, tumeanza ujenzi wa ofisi za vijiji kwenye vitongoji vitatu. Tumeanza ujenzi wa ofisi ya kijiji Chudeko, tumeanza ujenzi wa ofisi ya kitongoji Chudeko, tumeanza ujenzi wa ofisi ya kitongoji Oysterbay, tumeanza ujenzi wa ofisi ya kitongoji Maweni. Kwa hiyo katika vitongoji 19 sasa tumehama kutoka kwenye ofisi ya kata vijiji, sasa tumeanza kujenga ofisi za mitaa, na mpaka sasa tumeanza kujenga vitongoji vitatu, tumeshaanza ujenzi wa kwenye sekta ya afya. Kwenye sekta ya afya kwanza tunamshukuru Mungu, kata yetu tunatumia hospitali ya wilaya. Tunamshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan ametujengea hospitali kubwa na nzuri iliyopo kwenye kata yetu kijiji cha Kaloleni. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, amefanya kazi kubwa na nzuri, na tumepokea ambulance mbili kwa ajili ya huduma za afya. Kwa hiyo tunawashukuru sana na wananchi wetu wanaendelea kupata huduma kwenye jengo lile. Sasa tunakaribia kukamilisha jengo la mochwari, litakuwa limeshakamilika. Mwisho tumefanikiwa kuanzisha ujenzi wa stendi mpya kwenye kijiji cha Kaloleni. Tumeanza ujenzi wa stendi mpya pale, lakini tunaenda kumalizia ujenzi wa madarasa yale ya shule ya msingi Mkwajuni. Tunakwenda kumalizia madarasa pale shule ya msingi Maweni. Lakini mwisho tumefanikiwa ujenzi wa daraja linalovuka kwenda Maweni sekondari na Oysterbay shule ya msingi. Tumeliboresha na kulikarabati ile daraja kwa ajili ya wananchi kulitumia na kuvuka kwa ajili ya shughuli zao. Lakini kipekee tunakwenda kuanza ujenzi wa mabweni mawili katika shule ya sekondari Maweni yatakayochukua watoto wetu wa kike. Mabweni haya yatakuwa na uwezo wa kuchukua jumla ya wanafunzi 400 watakaa hosteli. Ujenzi huo unakwenda kuanza mwezi huu wa tatu. Ni imani yangu sasa wananchi na sekta ya elimu itakwenda kuwa sekta bora sana. Mwisho niwashukuru sana wananchi, wale Waislamu niwatakie Ramadhani karimu kwa sababu huu ni mwezi mtukufu, nawatakia mfungo mwema, nawatakia ibada njema kwa sababu mfungo pia ni ibada. Lakini mimi kama kiongozi wao tutaendelea kushirikiana na viongozi wa dini, tutaendelea kushirikiana na viongozi wa chama, na hapa kipekee naishukuru sana kamati ya siasa ya kata yangu, viongozi wa matawi na viongozi wa mabarozi wote na wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata yetu kwa ushirikiano mkubwa. Mafanikio haya yote yanatokana na wao, yanatokana na wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, watumishi wa serikali kwa maana mtendaji wa kata na watendaji wake wote, walimu na kila aina ya mtu ambaye amehusika, wadau mbalimbali wa maendeleo. Ninatoa salamu zangu za shukrani kwa watu wote, nikiamini maendeleo tuliyoyafanya kwa kipindi cha miaka mitano kwenye kata yetu ya Mkwajuni ni maendeleo makubwa, na hakuna sababu ya kumnyima kura Daktari Samia Suluhu Hassan, hakuna sababu ya kumnyima kura mheshimiwa mbunge aliyeko madarakani, hakuna sababu ya kumnyima kura mheshimiwa diwani mimi hapa ambaye niliyoko madarakani. Kwa hiyo ninawashukuru sana, asanteni sana. Tumesema Mkwajuni 2020 2025 imekuwa ni kazi ya vitendo. Kama tutapata ridhaa huko mbele, tutaangalia namna ya kuiboresha. Tunataka Mkwajuni ya miaka 10 iwe ni Mkwajuni ambayo haielezeki, Mkwajuni iliyopangwa, Mkwajuni yenye miundombinu bora, Mkwajuni ya kisasa, Mkwajuni ambayo kila mwananchi atatamani kuishi. Asante sana.